Kuambia uache kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo, inawezekana huwa ndio unafurahia hiyo kufanya mapenzi na mdomo, lakini ukiwa unafanya mapenzi na mdomo, jihakikishie mambo makuu mawili kwa mpenzi wako ndio uendelee kufanya mapenzi na mdomo. Jambo la kwanza, hakikisha mpenzi wako ni wa kwako peke yako. Jambo la pili, hakikishie hana maambukizi yoyote katika via vyake vya uzazi, ndio uendelee kufanya mapenzi na mdomo. Ukijihakikishia hayo, ndugu yangu, utakuwepo umejiokoa na mambo mengi. Lakini kama hauna uhakika na hayo mambo makuu mawili, utaugua fangasi za mdomoni, yani fangasi za kinywa, na utaugua na magonjwa mbalimbali, kwa sababu anaweza akawa na PID, akawa na fangasi, akawa na gono na wewe ukameza. Kwa hiyo utakuwepo una changamoto katika koo lako na katika mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, inaweza kukusababishia changamoto. Kwa hiyo kama unapenda, jihakikishie mambo hayo mawili na itakusaidia katika kurekebisha afya yako. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video.